Kwa hivyo wewe kama mshikaji wake na Asmah unaweza ukafundisha pia washikaji wengine wakawa na moyo kama wewe. Una chochote cha kumwambia au kuwaambia ambao unasikiliza?
Cha kuwaambia wengine mimi sina, ila
Anakusikiliza Asmah pia hapa.
nacho cha kumpa pongezi tu Asmah kwa hatua ambayo ameipiga.
Okay.
Ni ndoto yake ya muda mrefu na ni ndoto ambayo sasa ana wajibu wa kuipambania, kwa sababu yeye anaweza kujiona ametimiza ndoto yake peke yake, lakini nyuma ametengeneza njia au amekuwa kioo cha mabinti wengine ambao wana ndoto ya kufanya vitu vikubwa, sasa wanapata kioo kingine cha kukitazama. Kwa hiyo nampa hongera na tumtie moyo, aendelee kupambana, aendelee kupush, jambo liende. Jambo fulani ambalo ungedokezwa mwanzoni ungesema hapana. Mabinti wengi sasa hivi wana aina fulani za biashara za kufanya, lakini hasa amekuja na idea tofauti, ni kitu kizuri na amekuwa na mapokezi mazuri na ni ishara kwamba jamii iko tayari kumuunga mkono.
True.
Kwa hiyo sisi ni kumwombea kheri na kumsupport kwenye hili ambalo amelianzisha na mengine mengi ambayo Mungu atamjalia mbeleni inshallah.
Amina.
Nice, nice. Unajua tumepewa story hapa. Unajua aliwahi fukuzwa kwa sababu ya story kwamba anatoka na wewe. Hivi uliambiwa hii?
Umesemaje hapo?
Aliwahi kufukuzwa nyumbani kwao kwa sababu wazazi walijua anatoka na wewe kwa story za mtandaoni. Hii issue uliwahi kuifahamu?
Hiyo issue bwana nimeifahamu juzi tu hapa. Juzi tu hapa nafikiri ilikuwa siku moja kabla hatujapinduka huu mwaka ndo nilipewa hiyo habari na sikupata nafasi ya kuzungumza naye. Yupo hapo studio umesema eh?
Anakusikiliza.
Basi nitumie fursa hii kumpa pole. Mpe pole bwana kama alipitia hayo ambayo aliyapitia. Naamini Mwenyezi Mungu amemvusha, sasa hivi imebakia kuwa historia huko nyuma. Na wazazi ambao pia wanatusikiliza sasa hivi kupitia SXL, jamani vijana wenu muwe mnatupa nafasi ya kujielezea basi. Na mitandao ina vitu vingi na mambo mengi yanaandikwa, na kazi ambazo tunafanya hizi ni kazi ambazo zinatoka kwenye spotlight sana. Kwa hiyo mtu mmoja anaweza kuamka akatengeneza story yake na bila kujua impact ambayo inaweza kutengeneza kwenye maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni funzo kwetu sisi vijana, lakini pia hata wazazi wasio wanachukulia sana ile sana, yani mambo ya mitandao ni issue fulani ambazo natakiwa watupe nafasi na si watoto kujielezea au kusikilizwa pindi ambapo habari zinakuwa zinatoka. Kwa hiyo bwana, pole sana Asmah.
Analia ujue, unajua analia ujue.
Anakwambia pole.
Analia tena.
Ali, kuna swali moja. Asmah ana utofauti gani? Yaani kitu gani cha tofauti ambacho ulikigundua kutoka kwa Asmah hadi mkawa ma friends na nini?
Jamani.
Ukaribu.
Ukaribu ile.
Marafiki.
Si move on.
Asmah ana huruma.
Wewe.
Asmah ni binti mwenye huruma, ni binti ambaye anajali shida za watu wengine, ni binti ambaye msikivu na ni mpambanaji.
True.
Nafikiri hivyo ndio vitu ambavyo ukiniuliza naweza kukuelezea kuhusu Asmah. Ana vihasira hasira hivi na vimgorogoro vidogo vidogo, lakini hivi vingine hivi ndio vinabeba na vinamtambulisha vizuri kwa mtu ambaye anakuwa naye karibu. Yes.
Kuhusu wewe, yeye anakumbuka namna ulivyo encourage kwenye biashara yake hii mpya.
Nice.
Kuhusu yeye, wewe unakumbuka tukio gani?
Sasa ujue swali lako ulivyoliuliza ni kama mtu mmoja hayupo au tuko mbali. Unachokikumbuka. Unajua kwenye urafiki kunazungumza mengi. Kwa hiyo sina exactly ambao baba yeye anaweza kuwa anakumbuka. Lakini sina exactly ambao mimi kitu fulani atakuwa nakikumbuka kutoka kwangu. Lakini mengi ni hayo, ni story na nini, na ni mtu ambaye nimekwambia na ushirikiano sana. Mimi moja kati ya matukio ambayo siwezi kuyasahau kwa Asmah, wakati nimejengea nyumba ya bibi mkubwa pale, alikuja na washikaji kibao hivi, na bibi mkubwa alikuwa ameshamaliza kupika pale, kwa chakula kimeisha, ila kwa washikaji wengine wakawa wameongezeka hivi, chakula ikawa hamna. Kwa hiyo ikatakiwa bibi mkubwa ndo aende akapikie tena washikaji wengine ambao wameongezeka. Lakini Asmah aliinuka pale na akaacha hilo jina lake na kila kitu, Bi mkubwa toka jikoni, mimi nakaa hapa napika ili watu wale, na alipika chakula kweli cha nyumbani watu wakala. Kwa hiyo ilipa picha kwamba ni binti fulani ambaye amepata malezi mazuri pia nyumbani, anaheshimu wazazi wa wengine na anaweza kuwa mwanamke katika mazingira ambayo wewe unaweza kumtazama kama tu msichana wa kawaida kawaida, lakini anaweza kusimama pia kwenye majukumu kama mwanamke. Kwa hiyo ni tukio ambalo binafsi alifanya, pengine aliona kawaida, lakini niwekea taswira nyingine tofauti kumuhusu Asma.
Sasa Ali unavyomsifia vyote hivyo, sasa kwa nini hujamuoa?
Yaani ulikuwa wapi?
Yaani ilikuwaje? Yaani ukakwama wapi? Yaani ilikuwaje hujapropose? Kwa sababu mtu kamsaidia bi mkubwa, ana huruma.
Yaani kwa nini
Mtu poa.
Yaani qualities unazozisifia, sasa ulifeli wapi?
Sasa hapo swali anauliza nani hapo? Nasikia kelele.
Wote
Mina.
wote tunauliza.
kama team ulifeli wapi?
Ah, huyo mimi na huyo.
Ulifeli wapi?
Yaani Kipotoshi alikuzidia wapi?
Anauliza
Ah ah.
Yetu ulikuwa wapi baada ya hizo vitu vyote ulivyoviongea hapo mpaka mpikia kaingia jikoni nini nini.
Hizo sifa zote, umekwama wapi?
Yaani ulikwama wapi? Mina.
Kukwama wapi kwenye nini?
Yaani kwamba ndo ungemaliza mama mjengo.
Sasa si ni wife material kabisa. Kwa unavyomuongelea si ni wife material kabisa.
Yes. Ana sifa za kuwa wife material, lakini haimaanishi kwamba anatakiwa aolewe na mimi au mimi natakiwa nimuoe yeye.
Ila
Mambo ya ndoa ni mambo ya riziki na Mwenyezi Mungu ndo anayapanga. Kwa hiyo sisi, mimi, wewe, Mina, Kennedy hapo, ni jukumu letu kumwombea dua apate mume mwema inshallah.
Amin.
Amen. Nice, nice.
Katika sifa hizo anatakiwa atafute mume, Mungu ambariki.
Amin.